Mambo vipi bwana Esnes, popote pale ambapo unatufuatilia, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na Vanillah, msanii mpya kutoka Kings Music. Ameachia EP yake inaitwa Listen to Me, Nisikilize, ambayo inafanya vizuri sana kiukweli, nyimbo sita zote za moto. Bana Vanillah, nilitarajia hiki ambacho nakisikia sasa hivi, kwa sababu mimi nilipata bahati ya wewe kunisikilizisha EP kabla haijatoka, nikakwambia hii mwanangu imo. Vipi reaction so far wewe mwenyewe umepokeaje?
Da, kiukweli namshukuru Mungu. Nimeipokea kwa furaha sana kwa sababu mapokezi yamekuwa mazuri zaidi. Nimepata numbers ambazo sikuwahi kuzipata, nimepokelewa, yani nimetoa kazi ambayo imepokelewa vizuri tofauti na kazi zangu ambazo nilikuwa napambana nyuma huko kutafuta nafasi nisikilize watu wanisikilize, watu wasikilize project zangu. Kwa hiyo ni project ambayo imenipa majibu ya haraka ndani ya muda mfupi sana, vile ambavyo sijawahi kufanya kwenye muziki wangu.
Power ya Kings, lakini pia kazi ni nzuri. Kwa hiyo combination ya vitu kadhaa imefanya numbers hizo tuzipate. I see Vanillah, najua leo ni siku muhimu sana watu waweze kumfahamu Vanillah ni nani, katokea wapi. Jambo la kwanza nafahamu kwamba unatoka Rock City moja, alafu kaniambia mitaa Mkolani niko naishi mimi.
Yeah. Yeah, nyumbani kabisa Mwanza, maeneo ya Mkolani pale na Kijiweni Malimbe, yote ni mitaa yangu.
Mtaa ile mtaa yangu ile Sauti, najua nimesoma kule.
Sauti
Kwa hiyo ni maeneo yangu ya kujidai enzi hizo wakati niko RFA.
eh? Bwana.
Au sio?
Ombo.
Unawakilisha vizuri sana Rock City.
Kweli nashukuru, na hiyo ni kwa sababu watu wamekubali kunisupport, wananisupport mpaka hii niko hapa. Ni kwa sababu Mwanza walinibariki wakaniruhusu nije kupambana tena kutanua wigo zaidi wa muziki.
Okay. Ulipokuwa Rock City ulikuwa na hasa na kina nani? Studio zipi labda uko na rekodi?
Mwanza sikupata bahati ya kuzunguka kwenye studio nyingi sana, lakini kulikuwa na producer anaitwa Charlie Nexus ambaye alikuwa Mwanza, nilifanya naye kazi. Baada ya Charlie Nexus nilipofanya naye kazi nikawa nimepata wasaa kufanya na Nasda ambaye alikuwa anakuja sana Mwanza pia, kwa sababu yeye pia ni mtu wa Tabora, ila Mwanza alikuwa anakuja mara kwa mara.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kufanya kazi na Charlie Nexus, nikaja kufanya kazi na Nasda. Baada ya kufanya kazi na Nasda, nadhani hapo nilishift kutoka Mwanza nikaja Dar, ambapo pia nimefanya kazi hapa pia na ma producers tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Da ulikuja mwaka gani?
Dar officially 2019, yeah, 19.
Okay.
Yeah.
Ulikuja kuhustle kutafuta maisha ya kimuziki ama ulikujaje? Safari yako ilikuwa na nia gani?
Safari yangu nia kubwa ilikuwa ni muziki, yani kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam ilikuwa ni muziki, kwa sababu nilianza kuachia project zangu nikiwa Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo project yangu ya kwanza niliachia nikiwa Mwanza ilikuwa inaitwa Nibambe 2019 hiyo, Januari hiyo ndo rasmi kwamba niliingia kwenye muziki na project zangu baada ya kujitafuta na kujipanga kwa muda mrefu. 2019 hiyo pia nikawa nimeshiriki mashindano ya Empower Africa ambayo alikuwa na nani yanamanajiwa na Mr Eazi.
Yeah.
Nikabahatika kuwa moja kati ya washindi Empower Africa na wakatoa budget ya kufanya project. Nikafanya kolo, nikabahatika pia kupata project nyingine ya kuachia ndani ya muda wa miezi miwili mitatu. Baada ya pale nikaja nikabahatika pia kushinda Spanyota 2019 hiyo hiyo.
Mwanza hiyo ama ulikuwa ushakuja?
Mwanza ambao pia baada ya kushinda Spanyota ndo nadhani hiyo ilikuwa ni chachu kubwa zaidi ya kunipush mimi kutoka kule kuja huku, kwa sababu ilikuwa nikifanya project nikipeleka pale kama zao za Spanyota, basi kuna support ambayo nitaipata tofauti nikiwa hawanifahamu kabisa au sijui naanzia wapi.
Aha.
Kwa hiyo ilinipa chachu, nikaamua kutoka Mwanza kuja Dar kwa ajili ya muziki.
Na ulipokuja hapa mjini ilikuwa rahisi tu mzee ku catch up na maisha ya hapa na nini, ilikuwaje yani?
Changamoto ni nyingi, haikuwa rahisi tu kufika jiji ambalo haujawahi kufika.
Ulikuwa una ndugu hapa?
Hapana.
Kwa ulifikia kwa nani?
Bahati mbaya ndugu zangu wote bwana walijenga Mwanza huko Magu wapi.
Okay.
Kwa hiyo hapa hatukuwa na ndugu. Kwa hiyo nilikuja na jamaa yangu ambaye mpaka sasa ni kama meneja wangu, niko naye tangu Mwanza.
Ah, mwanao
Imani, huyo Imani
kumbe way back yani.
way back, umeona.
Okay.
Kwa hiyo ndo nilikuja naye, changamoto nilizopitia nazo tuliweza kupambana nazo katika kufanya muziki, tunakutana na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ni kujiongeza tu na kujua unataka nini.
Okay.
Yeah.
So ikawaje ukakutana na Ali? Alikuona wapi?
Ali kupitia album ya All One King, Ali ni alionikutanisha na tuseme Kings kwa ujumla ni Yogo ambaye ndo alikuwa producer kwa ajili ya kuandaa album ya All One King.
Mhm. Mm. Ah.
Yogo nilikuwa nishafanya naye project, kwa hiyo yeye akaona kwamba na uandishi mzuri, akaniambia kama naweza akaniuliza kama naweza nikamwandikia mtu nyimbo. Hakuniambia moja kwa moja nitakuwa nimwandikie nani, lakini alivyoniambia kama naweza kumwandikia mtu nyimbo, nikamwambia ndio.
Mm.
Akaniambia basi sawa, Ali anaandaa album, lakini mimi nimeona na jambo, nadhani unaweza ukashiriki, ukipata nafasi ya kushiriki, kwa hiyo unaweza kushiriki. Nikamwambia yeye. Kwa hiyo akalifikisha, akasikilizisha pia project zangu ambayo nilikuwa nimefanya naye, nikapata nafasi ya kuonyesha kile ambacho ninacho, waone kama ninaweza nikafika vigezo vya kupata nafasi ya kushiriki. Maana kushiriki kwenye album ya msanii mkubwa kama Alikiba kiukweli sio jambo dogo.
Mm.
Kwa hiyo nikaonyesha kile ambacho ninacho katika ushirikiano wa kufanya ile album kwa pamoja, na wakaniamini na wakakichukua kile nilicho nacho, na mpaka ile wakaona pia wanisaidie mimi, wani support talent yangu, watu wengi waweze kunisikia zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka jana.
Okay. Ulijisikiaje pale ambapo Ali ameimba Utu afu kaisikia imeplay hivi afu uandishi wako?
Kwanza unajua kwangu mimi nilikuwa na furaha sana. So ni wimbo ambao nilikuwa nakutana nao kila siku.
Mm.
Sio mara 5, mara 6, mara yani zaidi hata ya mara 10. Kila siku lazima niusikie. Kwa hiyo yani kwanza ilinipa moyo na kuamini kile ninachokifanya, kumbe naweza nikafanya na nikawa mkubwa, naweza nikafanya kupitia muziki na nikafanikiwa kama nimeweza kufanya hichi. Na kimekuwa kikubwa, watu wamekipokea vizuri, wanapenda maandishi, wamependa vimeandikwa vizuri, na kwa uimbaji wa bro Ali kavaa vizuri, kaimba vizuri. Kwangu mimi kiukweli ilinipa hamasa sana na kuamini kwenye muziki zaidi.
Mm-hmm.
Yeah.
Watu wengi watakuwa na hamu sana wasikie wewe ukiimba Utu. Hebu unaweza ukaipiga na gitaa ama unaipiga kavu?
Inawezekana.
Hebu tusikie Utu wewe unaipiga vipi?
You sweet like a baby mama. Yeah. I can fight, I can kill someone for you. Yeah. Because I'm in a danger zone. Oh no. This feeling that I'm feeling is too much. I see future, future with you is so brighter. Nakupenda sana, you know that. I'll die for you. Yeah. Oh, sweetheart, life with you is so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Na hakuna kipya kwenye dunia, oh my love. Na ndio maana tamaa nazizuia, oh my love. Na tupo maelfu kwa mamia in this world, ila wewe pekee ndo nimekuchagua, I swear to God. Na umebarikiwa utu na utulivu, we umebarikiwa utu na utulivu, licha ya uzuri na upole na utu na utulivu, we umebarikiwa utu na utulivu. Yeah. Siku zote maumivu, maumivu yapo kutufunza, tukipata furaha jinsi gani ya kuitunza. Huko nyuma hukumu, hukumu zilishanikumba, kwa makosa kung'ang'ania, Kupendwa sipopendwa, nilifosi kujificha kule kumechaka langu ni hapa. Hey, sasa napewa amani, mapenzi yasiyo na mipaka. Miananikana huko mabegani, ananishika na hapa, masaji mgongoni, miananilevya makopa. Hey, na hakuna kipya kwenye dunia, oh my love, na ndio maana tamaa nazizuia, oh my love, na tupo maelfu kwa mamia in this world, ila wewe pekee ndo nimekuchagua, I swear to God, na umebarikiwa utu na utulivu, we umebarikiwa utu na utulivu, licha ya uzuri na uporo na utu na utulivu.
I say, kutoka kwa mwandishi mwenyewe wa Utu, ngoma ya Alikiba, lakini msanii wake alimpa hiyo fursa bana, hii twende nayo. Ni kitu kizuri sana na kiukweli moja kati ya nyimbo zilizopendwa na zinapendwa sana kwenye album ya Alikiba. I say. So siku ambayo anaku break the news kwamba wewe utakuwa Kings, ulijisikiaje?
Before, kabla kuwa introduced,
Yani kwamba sasa wewe unaingia unakuwa msanii rasmi.
binafsi kwangu mimi nilikuwa na furaha sana, na nilikuwa naona kabisa kwamba ninachokifanya kinaenda kusikika kiukubwa kwa watu wengi, naenda kupata opportunities za kufanya vitu tofauti tofauti pia. Mindset yangu pia ikawa inacheza kutengeneza mziki ambao ni wa kiukubwa zaidi, kwa sababu ukipata dhamana ya kudhaminiwa na Kings chini ya CEO Alikiba ni kitu kikubwa ambacho ukifanya project yoyote lazima inatazamwa na watu wengi zaidi. Kwa akili yangu ikaswitch na ikawa inawaza vitu vikubwa zaidi. Kila ngoma ambayo naifanya nilikuwa namfikiria zaidi Bro Ali, akisikia itakuwaje, ataipenda, ataipokea, ataipitisha. Kwa hiyo imenipa furaha pia, imenijenga kuboresha zaidi katika ufanyaji wangu wa kazi. Yeah.
Okay. Well, so kama bado hujaisikiliza EP yake ni noma sana, ina nyimbo 6. Unachagua we mwenyewe unapenda, kwa sababu ameweza kugusa ladha tofauti tofauti. Kuna nyimbo nyingi sana ambazo zinaweza kugusa watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo fanya hivyo. Na humu ndani umemtaja Nasda. Sasa Nasda huyu ni pianisti wa Diamond na amekuwa akisafiri na Diamond kama pianisti wake kwenye show zake, lazima aende naye.
Yeah.
Wewe uko upande huu wa Kings ambako tunafahamu uhasama kimuziki uliopo. Hiyo vipi? Ali alibless tu kwamba fresh mwana tu, haina noma, twende naye.
Bahati nzuri ni kwamba Bro Ali hajawahi kuniambia kwamba hautakiwi kufanya kazi na fulani, unataka kufanya kazi na fulani. Hajawahi kuniambia wala kunipangia kitu kama hicho, wala kuonyesha tofauti ya mimi kufanya kazi na mtu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo Nasda ni producers kama producers wengine, na mmoja kati ya producers wazuri sana.
I think unaweza ukaegemeza kwenye paji lako au hapo. Yeah. Hapo inakaa sawa.
Mmoja kati ya producers ambao wanafanya vizuri sana na ni producers wazuri. Kila nikifanya naye wimbo unakuwa ni wimbo bora na mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo haina shida, na hata uongozi wangu pia hawana shida, kwa sababu hawana shida na mtu.
Okay.
Yeah.
So Nasda kafanya ngoma ngapi kwenye EP?
Nasda kwenye hii EP amefanya ngoma mbili, Chizi na Nilimpenda Sana. Yeah.
Yogo
Yogo amefanya wimbo mmoja ambao ni wimbo namba 1, Unanistiri. Yeah.
Unanistiri, moja kati ya nyimbo zilizopendwa sana, na hii ningependa utupe pia kavu kavu hapa hapa, au vipi?
Sawa, hakuna shida.
Okay, kwa sababu ina very melodic yani.
Umenipa madaraka ni utawale mwili wako, nje ya mapenzi niwe rafiki wa maisha yako. Oh. Nishafanya timakosa nikajeruhi moyo wako, Nashukuru wa kutoka upendo ulio ndani yako. Tulivyoanza mapenzi sikudhani tungefikia huku, misa kushindwa kulala mpaka unipige mabusu, na kama siku nikikuacha basi nitaipata adhabu. Na shindwe shetani asilete utengevu, maana najua ikiwa kupata chumba cha kupanga ni ngumu, sasa nitawezaje kupata moyo wa kuishi ni dumu? Mungu alijibu kunipa wewe unenisitiri, unanipenda na unanisitiri, silipi chochote mi unanisitiri, naishi bure ndani ya moyo wako unanisitiri, madhaifu yangu umeyafanya siri, unanisitiri. Oh, oh. Kweli Mola kipanga kukupa kuna wakupangua, ni neema kubwa kukipata kimvuli chini ya jua. Msione shavu la dondoka, po mwanzo nilipungua. Chaguo la moyo liponza mwili, kumjali aliyenibagua. Nilitafuta mwonekano mimi, mwonekano, kumbe mapenzi yanadumu kwa watu wenye tabia mufanano. Niliishi na maumivu mimi yasiyo na mfano, ila nilipokupata wewe yakafika kikomo. Kichwa kilichoka maswali kutafakari, ningewezaje mapenzi kwa hii hali? Maana ikiwa kupata chumba cha kupanga ni ngumu, sasa nitawezaje kupata moyo wa kuishi ni dumu? Mungu alijibu kunipa wewe unanisitiri, unanipenda na unanisitiri, silipi chochote mi unanisitiri, naishi bure ndani ya moyo wako unanisitiri, madhaifu yangu umeyafanya siri, unanisitiri.
Inaitwa Unanistiri, track namba 1 kwenye EP yake Listen to Me, na nyimbo 6 zote za moto kweli kweli. I say mzee, watu inabidi waangalie nafasi zao kwa sababu Vanillah he's not playing, eh? Safi sana mzee. So videos zinaanza kutoka lini ndugu yangu?
Shukran. Videos nadhani zitaanza kutoka hivi karibuni. Kuna baadhi ya project ambazo tumeshoot na zingine pia tumewachia watu wapendekeze ni nyimbo gani ambazo watapenda zishutiwe na zianze kutoka kwa mapendekezo yao, kwa comments zao, kwa sababu moja kati ya watu ambao pia wanashiriki kwenye hii safari ni wao wanaopokea mziki.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tukaona tukitoa nafasi pia kwa watu kucomment ni wimbo gani ambao wanatamani kufanya ufanyike video na utoke mapema, itakuwa ni jambo jema pia kuwapa nafasi watu ambao pia wanatupa nafasi sisi.
Okay.
Yeah.
Kwenye EP umemshirikisha K-Tuga peke yake.
Yeah.
Jamaa vipi? Maana ukiona ukubwa uliopo kwenye EP hii na mtu akamshirikisha, basi kamheshimu sana.
Yeah.
K-Tuga alikuwa na bahati gani kuwemo kwenye EP hii?
Mi nadhani ni uongozi, kwa sababu project zilikuwa nyingi na collaboration pia katika hizo project zilikuwa nyingi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani uongozi wao ndo waliona kwamba huu wimbo unafaa uwepo kwenye EP, na kulingana na EP ni Listen to Me, ndio maana hazijakuwepo pia collab nyingi, kwa sababu watu itakuwa wanisikilize mimi zaidi, lakini uongozi pia ukaona EP yako basi itakiwa iende na collaboration moja ambayo wimbo wa Kituga ambao nimemshirikisha Kituga ukaonekana unafaa kuwepo kwenye EP. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Okay. Katika EP hii wimbo gani umekusurprise? Mapokeo kwamba sikuwa nafikiria kama ungeweza kuwa na feedback hii.
Mimi nadhani project zote zimeni surprise kabisa, kwa sababu kwanza yani najua kabisa hizi Nyimbo zinaenda kutoka labda siku 3 zijazo.
Okay.
Nilikuwa nazisikiliza, yani kwangu mimi mbona naona kama vile kama bado, yani nilikuwa siamini, yani project watu wanasema ni kali, lakini mimi nikikaa nikazisikiliza mwenyewe naona hizi ndio project zinaweza kutoka, mbona kama vile mimi naona.
Aha.
Kwa hiyo ni project zote zimeni surprise.
Okay.
Kuna kuaga na ule wasiwasi wa msanii binafsi kutaka kufanya kitu bora zaidi, kufanya vizuri, kutaka pia nyimbo zake zikafanya vizuri, zipate comments nzuri. Kwa hiyo ni wasiwasi nadhani ambao anao kila msanii akiwa anaenda kuachia project zake. Yeah.
Okay. Process ya kuandika nyimbo wewe ikoje? Unasikiliza beat kwa producer ama unakuwa unatunga mwenyewe na enda na kazi tayari studio?
Mara nyingi sana huwa kuna muda nakaa napitia pitia beat online, kwa sababu siku hizi tumerahisishiwa sana, producers wanaweka beats online.
Yeah.
Kwa hiyo napitia pitia naangalia na kuwa nasikiliza ni muziki gani ambao unaweza nikaufanya sasa hivi. Unajua ukisikia beat inakupa picha kamili ya aina ya muziki ambao unaenda kutengeneza.
Yeah.
Ila ukiacha hivyo kwamba huwa naandaa project zangu nikiwa nyumbani kupitia beats za kudownload. Ila pia nikifika studio nikasikia beat kali, naiomba kama itakuwa haijafanyika naweza nikafanya studio. Kwa hiyo huwa nafanya kazi wakati wowote ambapo naona ni opportunity ya kufanya kazi au kuandika wimbo. Yeah.
Kuna wimbo gani ambao naamini pia unafanya makava manini au sio? Unaupenda sana kuimba, kuperform, ambao ungependa utupe hapa? Wa msanii mwingine?
Wimbo wa msanii mwingine.
Yeah.
Kuna wimbo, nyimbo ni nyingi, lakini wimbo ambao wa Passenger Let Her Go naupenda sana.
Huyu jamani wa wapi Passenger?
Passenger.
Ni msanii?
Yeah.
Oh, okay.
Marekani pia.
Ah, ndio maana.
Kiacha. Yeah.
Pengine labda na ufahamu lakini sijui kama ni anaitwa hiyo.
Ila pia katika nyimbo ambao napenda sana kuimba mara kwa mara ni nyimbo ya Galatoni. Nitakupa Samaki ni wimbo ambao mimi naupenda leo mpaka kesho kabisa.
Ah. Okay. Basi tu wazalendo.
Yeah. Takupa samaki unikubalie, takupa samaki. Takupa samaki unikubalie, takupa samaki. Takupa samaki unikubalie, takupa samaki. Oh, bado na imani toka moyoni, umeiteka ramani au nilete mzani, pema upendo wako tatoka number one, yeah. Utaniwaua, oh baby utaniwaua. Nyimbo hiyo wanaipenda sana pia.
Aha.
Yeah.
Ya Jux hiyo. Si tupe naye kidogo.
Jux Galatoni. Nadhani pia kuna nyimbo 6 kwenye EP yangu.
Ah, okay.
Lazima inabidi tuziimbe zote.
Uko sahihi.
Sijui kama tuna wakati mrefu kiasi hiki.
Uko sahihi kabisa. Basi tupe aya kidogo tuchangamke. Ama yenyewe kuipiga hii, kuipiga hapa ni ngumu eh? Hiyo unaweza ukatupa hata kavu tu.
Akapela ni sawa.
Alafu baadaye utatupa yoyote chaguo lako ya mwisho.
Njia yako nifikisha kileleni, sijaipotea. Ni chungu tamu vyote ananigea. Ana radha distamkolea, acha nistawi embolea. Ra, ra, nasikia, ra, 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 nampenda, na nikichoshwa street mihangaiko, namkuta geto amenigadi, ukimwambia na mchiti kwake ni mwiko, hata kagi mambo ujuaji, na kabla kulala ndani kudadeki, ananiita tunaanza kupiga deki, japo Rastaman ila silima kabechi, nampenda yeye ananipaga nyama mbichi. Aye, aye, aye. Aye, aye, aye. Aye, aye, aye. Aye, aye, aye. Yeah.
Haya, mwisho chaguo lako mwenyewe.
Ya mwisho naomba nifanye nina masiki.
Na masikio mbona sisikii upendo, huenda ni marudio, sio wa kwanza mimi. Nilikufanya kimbilio, labda tutatimiza malengo, moyo unanienda mbio hata siamini. Nachukulia kideo, tumie WhatsApp nimwone kama ni yeye aloninyima usingizi silale. Nona zinanibana mbavu, nachoka lafu, kwa nini aolewe? Nilimpenda kuzidi ampendaye. Emu nchukulie kideo, tumie WhatsApp nimwone kama ni yeye aloninyima usingizi silale, maana nilimpenda sana. Mbona ameniacha naumwa, na nilimpenda sana, mbona amenikana, na nilimpenda sana, hey, mbona ameniacha naumwa, na nilimpenda sana, mbona amenikana. Sambaya sumemua kuchagua moyo wako kumpa yule, ila kaa ukitambua kwamba mi bila wewe ni sana bure. Au labda kuna kitu kipya ulikipata kutoka kwenye mwili wake yule, ndo kaniona mi mshamba na vyeo vyote kamvika yeye. Hivi unahisi nitaishi maisha gani bila wewe? Kwa yale madikodiko maronikisi kichwani umejaa tele, na sio rahisi mi kuishi kwa raha bila wewe. Na usishangae ukisikia mazishi, sababu itakuwa ni wewe, maana nilikupenda sana, mbona umeniacha naumwa? Nilikupenda sana, mbona umenikana? Oh, nilikupenda sana baby, mbona umeniacha naumwa? Nilikupenda sana, mbona umenikana? Oh.
Hatari sana, ni wasanii wachache huwa nawaambia waimbe hivi kwa sababu naamini kwamba inahitaji mwimbaji zaidi kuweza kumchallenge hivi. Otherwise wengine wanaweza kaumbuka, lakini Vanillah yuko full package mzee. Mzee umejiandaa mzee, uko well prepared. Can't wait kukuona ukiperform kwenye stage kubwa kubwa.
Inshallah Mungu atujalie uzima.
Au vipi? Ushapanda panda mastage nini kwenye hustle?
Ya, katika kutafuta nafasi ya kusikika na watu kuona kile ambacho nakifanya, kile ambacho nilicho nacho, nime perform kwenye stage tofauti tofauti, fiesta, mashindano ya huku na kule.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika kujitafuta nimebahatika kupanda stage tofauti tofauti kwa nafasi ile ambayo nilikuwa nao, lakini natamani pia kuipata hiyo nafasi kwa hivi nilivyo sasa, kwa sababu naamini nitafanya vitu vingine vikubwa zaidi, nitatoa burudani nzuri, naamini nitaperform vizuri katika stage.
Mm-hmm.
Yeah.
Interesting. So Vanillah ni mtu ambaye ana talent nyingine ambayo tuifahamu, labda nini unafanya kingine? Mwingine anaweza kama mimi napiga soka balaa, kwani unajua kitu gani ambacho Vanillah unakifanya tofauti na muziki?
Tofauti na muziki?
Yeah.
Hapana.
Wewe ni full muziki.
Ni muziki, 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 muziki. Labda kama na kipaji kingine mimi ambacho sikijui, maana kuna vipaji vingine bwana, mpaka mtu akwambie unajua unaweza kufanya kitu hichi, ndo uanze kujitathmini katika hizo comments pia ujipate huko.
Hujakigundua sasa hivi. Ehe.
Kwa hiyo siwezi kujua, ila sasa hivi najiona kwenye muziki tu.
Okay. Ilikuwa ni interview ya introduction zaidi. Tusubiri miaka miwili ikipita, interview zitakuwa zinabadilika kidogo. Bana, vipi yule mrembo nasikia uko naye, vipi Hamna bwana mshikaji tuna nini sasa hivi bado ndio ameingia huko, lakini naamini baadaye zitaanza kuja hilo.
Bwana. Ukweli.
Ama utasikia bana una beef na jamaa fulani ilikuwaje na nini, au sio?
Nah, bwana. Sitamani kuwa na bifu na mtu, Mungu atuepushe na hiyo.
Au sio?
Yeah.
Interesting sana. Cha mwisho Vanillah, ungependa kuambia nini mashabiki ambao wametutazama leo?
Kitu pekee ambacho ningependa kuwaambia, na EP mpya ambayo inakwenda kwa jina la Listen to Me. Kama hujapata wasaa wa kuisikiliza au kunisikiliza, na kuomba upate muda wako wa free time ukasikilize kazi zangu, zinapatikana kwenye digital platform zote. Wewe tu utapenda kwenda kunisikiliza katika platform ipi. Ukishasikiliza pia naamini support yako, mchango wako wa namna yoyote ni kwamba utanisogeza mimi, kunisogeza mimi pia leo na kesho kutwa tunaweza tukamsaidia mtu mwingine. Nikifanikiwa mimi, kuna watu wengine pia wanaweza wakafanikiwa, wanafanikiwa nyuma yangu, na watu wengine ambao sijakutana nao, vijana kama mimi ambao wanapambana. Inshallah Mungu akitujalia tunaweza tukapata bahati na sisi ya kuinua watu wengine kupitia wewe ambaye utakuwa una support leo. Yeah.
Sasa huyo ndo Vanillah. Kama bado hujasikiliza EP yake, na kuwekea link hapa ya kupeleka YouTube hapa hapa, maki iko katika platform zote. So kwa sababu sisi tuna ishi humu YouTube, basi na kuwekea link ya YouTube, lakini Spotify, Boomplay, Audiomack na kwingine kote, Vanillah EP inaitwa Listen to Me, nisikilize. Niamini mimi kwamba ni bonge moja la EP, my favorite katika EPs ambazo zimetoka mwaka huu, kwa sababu nyimbo nzuri na huwezi kupeleka mbele, huwezi kuskip sababu ngoma zote ni kali sana. Vanillah, all the best mzee, kila laheri, endelea kukaza. Mimi naamini kwamba utafika mbali sana, au vipi?
Inshallah, inshallah. Yeah.
Nikushukuru pia wewe ambao umekuwa nasi hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka umeenjoy na burudani aliyotupa hapa bwana Vanillah. And next time, kwa heri.